Yes, bana, item nyingine ya Stories za Town, tupo na Dulla Makabila ametoa nyimbo mpya Moyo ambayo anafanya vizuri kwa sasa hivi.
Uko poa?
Kama kawa.
Hongera bwana, tunaona moyo utulii, moyo wako. Umeanza tu 2025 lakini moyo una shida kweli kweli.
Ah, kaka kweli moyo una shida. Tukafanikiwa kuutoa na kuzungumza nao ana kwa ana. Tunashukuru Mungu umetuelewa japo ukagoma kurudi kifuani.
Shida ya moyo waga ni mapenzi, moyo wako.
Yeah, of course moyo sio mapenzi, moyo vitu vingi. Yeah, moyo vitu vingi vinakuwepo.
Ila moyo wa Dulla Makabila kwa tulivyokufahamu sisi inaonekana mapenzi ndo shida inaanziaga hapo.
Maswali yako unaanza kunibana mapema sana, nitawakimbia mtaamini.
Anyways, tuanzie hapa. Moyo ni bonge moja la ngoma, video ina utofauti mkubwa sana. Baadhi tumesha kuzoea huko.
Inayokuja ndo hatari sasa. Mama yangu mimi inayokuja hiyo ndio kiboko kabisa hiyo.
Okay. Idea ilikuwaje? Kwa nini Moyo?
Ah, si kwa sababu tu mimi napendaga kutoka nje ya box, unajua kabisa. Mimi siwazi kama wasanii wengine. Yani siwazi kama wao kabisa. Hiki kichwa hiki hakijawahi kuvuta bangi, hakijawahi kunywa pombe, kuvuta sigara, kutafuna mirungi wala shisha wala chochote. Yaani mimi kichwa changu kimenyooka kabisa. Unaelewa? Kwa nikisema bwana yeye nataka niimbe kitu fulani nikichimbe na nafanikisha. Kwa hiyo Moyo ni ngoma ambayo niliwaza tu nikasema waili sibadilike. Nifanye kitu fulani. Kweli nikafanikiwa.
Okay.
Yeah.
So, ila by the way ulishai kuwaza siku moja Dulla Makabila aje na album? Yaani iko kitu waga nakiwazaga sana Niki.
Wasanii watapata wakati mgumu sana. Kuna watu wataacha muziki. Wewe ushapiga pesa, mimi kutoka ukumbini umesikiza nyimbo zangu 10 utakuwa na gani?
Lazima watu wachanganyikiwe. Sasa kwa nini
Sasa kwa nini watu wachanganyikiwe? Usifike huko mzee wangu.
Mimi ilo ushawaza kutoa.
Kwa sababu nisikize, mimi kama natoa ngoma moja tu. Sawa, ndani ya masaa kadhaa na ikaa trending namba moja na napata viewers milioni 1 na kuendelea. Alafu namba 2 hakuna mafala. Yaani namba 2 kuna majanti kweli, yani ma A-list kabisa. Kwa hiyo mimi jambo kwangu hilo ni jambo kubwa. Na hata wenyewe wana appreciate hilo. Japo wengine hawaongei, lakini wakikaa wanajua kabisa nikitoa kitu Dulla Makabila na akitoa wimbo ni tatizo.
kwamba hiki kichwa Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Umekuwa kama na style yako kutoa ngoma fulani hivi Dulla, kwamba kuna miezi mwisho wa mwaka humu lazima uachie bakora, katikati lazima uachie bakora.
Stars, yes.
Mganga wako.
Huyo stars. Kwa hiyo namuita mganga, huyo stars.
Yaani ustazi wako
anakuambia mwisho wa mwaka mganga limekaa kama vile kama sio kama umemdharau yani. Au mwite tu mtaalamu, mpe heshima yake.
Mtaalamu wako.
Mtaalamu.
Ndio ikifika mwisho wa mwaka karibia kuendi mwaka toa nyimbo.
Sio tu mwisho wa mwaka, hata muda wa kutoa wimbo ndio anasema. Maana dakika yani labda saa fulani dakika fulani achia.
Okay. Na ukivuka hapo waga ngoma iendi.
Siwezi kuacha kufuatisha maelekezo, ndio maana mpaka leo unaona nipo.
Okay.
Dulla, nilimsikia msanii wa Kenya yule Bien alikuwa Tanzania hapa na kuna baadhi ya ngoma za Singeli alizikubali, lakini pia akasema mziki wa Singeli ndio mziki pekee ambao utafanya Tanzania ipate tuzo za Grammy. Unaiona pia hiyo kwa muziki wa Singeli unaweza ukaleta tuzo za Grammy Tanzania?
BN nafikiri anajielewa kuliko hata wasanii wetu wa Tanzania. Labda niseme hivyo. No, si watukani, lakini BN anajitambua kuliko hata wasanii wetu wa Tanzania. Imagine mtu anatokea Kenya anaona thamani ya muziki wetu. Lakini wako mabradha hapa hapa, unaweza kwa cheki bro, nataka collab. Anahisi kama anakusaidia au nisaidii bro. Mimi mwenyewe Dulla Makabila nina tuzo 4 za uimbaji bora. Unanisaidia nini? Sawa, huu muziki ndo kacha yetu sisi Bongo. Sawa, yani Tanzania sisi identity yetu ni Singeli. Sana sana wanasema bana kila nchi ilete muziki wake. Tanzania tunapeleka muziki gani? Tutapeleka mapiano.
Singeli tunabeba.
Eti wanamani. Tutapeleka mapiano? Haiwezi kuwa hivyo mzee, haiwezi kuwa hivyo. Kwa make sure tunaimba Singeli babu, Singeli ndo muziki wetu tunautambulisha sisi.
Dulla, lakini
Okay.
Kwa maana hiyo Singeli italeta tuzo ya Grammy Tanzania.
Sio italeta babu. Singeli inawezekana kuleta. Ila tu kuna watu wawekezaji, kuna wasanii wana nguvu ya kusapoti, wanajifanya kama vile hawaoni kwa sababu tu sio biashara yao. Lakini wakae tu wajue Singeli ndo muziki ambao unaenda kuiheshimisha nchi popote duniani.
Au pengine utakuwa labda na wanaona kama wivu ikitokea Singeli ime take over, so kila msanii kuimba Singeli.
Kwa sababu Ukweli tu usemwe. Sasa hivi ukizungumzia nyimbo za Singeli nyingi ndo zimefanya vizuri hata kwa mwaka uliopita. Mimi nakwambia. Yaani hiyo ukubali ukatae mwanangu. Alafu wana tabia ukiwafuata, bwana nataka tufanye moja mbili tatu, wanakukataa. Ikitoka Singeli kali, wanaidandia Bongo Flava wote wanataka remix. Sasa ndo nini?
Wanakera sana.
Nizani kama unapiga vijembe, kuna ngoma ya Singeli hapa katikati ilifanya vizuri ya J Combat, tutaki kuficha, tukaona wasanii fulani wa muziki wa Bongo Flava wamerukia
Kali, ngoma ni kubwa, hata mimi mwenyewe ile nyimbo naisikiliza sana kwenye gari yangu.
Acha bwana.
Wallahi, mbona mimi na support sana. Yaani mimi mtu akifanya vizuri napenda kwa sababu yule yupo kwenye dunia yangu. Sawa, utaimba Dulla, utaimba Dulla, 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 hapana. Anapotokea mtu mwingine nguvu inaongezeka. Kwa hiyo mimi ninachomwambia tu, sawa, asilete habari za kina TMC. Sio, unanielewa? Asilete habari za kina TMC. Nyimbo mbili baada ya hapo hatumsikii. Hayo mambo mimi siyataki. Kama unaamua tunakaa kule tunaipeleka Singeli pale tufanye hivyo.
Neno moja kwa wasanii ambao Singeli ikiwa hit ndo wanadandia collab na nini, wanaomba collab, ingawa ukiwafuata ukiwa hauna hiyo hit wanakuzibia milango.
Haifike time tu waelewe kwamba wanatakiwa kutia nguvu kwenye cha kwao. Yaani hiki ndo cha kwao, wametaka hawajataka. Leo hapa atoke mtu yoyote kutoka nje, sawa? Tu perform hapa mimi na msanii yoyote. Sound na feeling atakayoipata kwenye nyimbo yangu ni tofauti na wale wengine wote. Singeli na vitu vingine kabisa, yani ni mziki wa tofauti. Ndio maana mpaka leo Singeli na nguvu. Ufanyi event yoyote bila Singeli.